Karibu tena ndugu yetu mtazamaji katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Leo hii tunaletea mada ama jambo ambalo watu wengi limekuwa changamoto kwa mabaharia, hususan mabaharia, kitu kinaitwa Met Fund. Met Fund, mabaharia wengi wanatamani kujua Met Fund ni nini, ambao pia sio mabaharia, ni nafasi pekee pia kuijua Met Fund ni kitu gani, na je, ina faida gani kwa baharia ama kwa yule mwanafunzi anasomea masomo ya kibaharia. Sasa leo tunakutana na wahusika wenyewe wa Met Fund. Karibu kuangalia kipindi chetu na kupata uelewa juu ya swala la Met Fund. Karibu.
Kwa majina anaitwa Alois Mpazi, ni mtendaji msaidizi wa mfuko wa elimu na mafunzo ya bahari. Kwa jina rasmi iliyosajiliwa ni Maritime Education and Training Fund. Maritime Education and Training Fund ni mfuko ulioanzishwa mahususi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutoa ufadhili kwa ajili ya masomo ya fani za bahari. Naposema fani za bahari ni masomo yote yanayohusiana na shughuli zinazohusiana na usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa hiyo humo kuna ubaharia, kuna masuala ya utawala, kuna masuala ya masoko, kuna masuala yote yanayohusiana na elimu katika usafirishaji wa njia ya maji. Historia ya kuanzishwa kwa mfuko huu ni kutokana na sheria, yani Merchant Shipping Act namba 21 ya mwaka 2003, kwenye section ya 170 inataja kwamba kutakuwepo na mfuko wa elimu na mafunzo ya bahari. Mfuko huu baada ya sheria hiyo kutambua na kuanzisha, ulitengenezewa kanuni za mwaka wa 2011 na zilitolewa kwenye gazeti la serikali namba 184 tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2012. Kwa hiyo ni mfuko ambao upo kisheria unaoongozwa na taratibu zilizotajwa na kanuni hiyo ambazo zinaelekeza jinsi ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya mfuko, lakini zinaelekeza matumizi ya fedha hizo ambao kwa sehemu kubwa ni kugharimia masomo kwa wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma fani mbalimbali katika sekta ya bahari kwa njia ya mikopo. Lakini fedha hizo pia zinatumika kuwekeza katika vyuo vinavyofundisha elimu ya bahari kwa maana ya kugharimia upatikanaji wa miundombinu au zile tunaita training facilities, yani vifaa vya kujifunzia kama simulator, rada, vifaa vya karakana ni workshop na vinginevyo vyote ambavyo vinahitaji uwekezaji mkubwa au fedha nyingi ili viweze kupatikana, na kwa lengo tu la kuvipatia vyuo uwezo wa kuweza kuandaa wataalamu katika viwango vinavyokubalika au kutambulika kimataifa, ili wataalamu hao waweze kukubalika kuajirika ndani na nje ya nchi katika sekta ya bahari. Kwa utaratibu uliopo mpaka sasa hivi, ili mwanafunzi aweze kupata mkopo, yani kuwa na sifa za kupata mkopo, kama ilivyo sheria, kwanza lazima awe Mtanzania, lakini pili awe anasoma fani yoyote katika sekta ya bahari, na tatu kuna vigezo vya ziada ambavyo vimefafanuliwa vizuri katika andiko ambalo limetengenezwa na uongozi wa mfuko huu wa elimu na mafunzo ya bahari, andiko ambalo linaitwa kwa lugha ya Kiingereza Procedures for Application, Allocation and Repayment of Funds. Andiko hilo linapatikana katika website ya mfuko ambayo ni www.metfund.go.tz. Kwa hiyo ukiingia kwenye website utakwenda kwenye tab ya publications, ndani ya publications utapata hiyo document ambayo inaitwa Procedures for Application, Allocation and Repayment of Funds. Na ni ushauri tu kwamba kwa wote ambao wanatazamia kuomba mkopo wa Metfund watembelee website ya mfuko, watembelee andiko hilo la procedures ili wasome na kupata kwa undani vigezo mbalimbali ambavyo mwanafunzi anapaswa kuwa navyo ili aweze kupata mkopo, kwa sababu kwa uzoefu mdogo ambao mfuko tangu umeanza kutoa mkopo, kuna baadhi ya watu wanakuwa na hamu ya kupata mkopo na wanakuwa na sifa, lakini kwa sababu hawafahamu vya kutosha utaratibu, basi unakuta wanakosa kuwasilisha vigezo stahiki, na hivyo bahati mbaya mtu anashindwa kupata mkopo. Au kuna wengine wanakuwa na Ufadhili wa mifuko mingine kama bodi ya mikopo ya Tanzania au ile ya Zanzibar, lakini bado anapenda kupata pia mkopo wa MetFund, jambo ambalo haliwezekani kutokana na sheria inayokataza mwanafunzi mmoja kuwa na unufaika wa mikopo miwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni andiko muhimu sana, na narudia tena, kwa yeyote ambaye anapenda kuomba mkopo wa MetFund asome andiko hilo, sababu ndilo linalofafanua vigezo na sifa za kuweza ku qualify kupata ufadhili huo. Na jambo lingine ambalo limekuwa likileta changamoto kwa waombaji wengi wa mikopo ni kutokufahamu mfumo wa uombaji mikopo ya MetFund. MetFund inapokea maombi ya wahitaji kwa kupitia mfumo rasmi ambao umejengwa na wataalamu wa Teknohama ambao unafahamika kama Online Fund Management System, ama kwa kifupi ni OFMS. Mfumo huu unapatikana pia kwenye website ya mfuko, na namna ya kupata mfumo huu ni kwamba unaingia kwenye website, na hapa nitaomba nitumie kompyuta ndogo hii kuonyesha jinsi ya kupata. Kama unavyoweza kuona, hii ni website ya mfuko, Maritime Education and Training Fund. Sasa hapa pembeni kuna tabu ambayo inasema ICT Services. Kwa hiyo ukiklik hapa au ukibofya inafunguka na inakupa menu ya ndani ambayo inaonyesha OFMS, na hapa chini ni staff mail. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye tabu ya OFMS utaklik, alafu kama internet iko speed itafunguka tu mara moja. Hapa internet yangu iko slow kidogo, kwa ndio maana unaona imechelewa kidogo kufunguka, lakini ikishafunguka moja kwa moja sasa inakuleta kwenye ukurasa wa juu kabisa wa huo mfumo, yani home page ya mfumo, ambayo hiyo home page cha kwanza itakuuliza au itakutaka ujisajili, yani uweze kuregister information zako, ambao utaandika jina, alafu utaulizwa kama una index number ya form 4. Hapa mfumo wangu bado haujafunguka, kwa hiyo nayo yaeleza mtu anaweza akashindwa kulinki moja kwa moja na mfumo jinsi ulivyo, lakini mfumo ukimaliza kufunguka utaonyesha hizo maeneo ambayo ninayataja kwamba utaandika jina, utaandika index number yako ya form 4, alafu utasubmit kwa sababu mfumo umeunganishwa na database ya Baraza la Mitihani, yani NECTA. Kwa hiyo hiyo namba yako ya form 4 kama ni valid itarudisha taarifa. Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea sasa kujaza taarifa zingine, na ukishamaliza kujaza taarifa zingine kuna kitufe hapo chini kitakwambia wasilisha au submit. Ukisha submit utaulizwa uweze kufanya malipo kwa ajili ya application. Kwa hiyo application fee kwa mikopo ni shilingi 30,000, na kwa masharti yaliyowekwa hii 30,000 hairudishwi. Yaani ukishalipa 30,000 ni gharama za application hazirudishwi. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana kabla ya kuanza kufanya application uwe unazifahamu taratibu, kwa sababu wakati mwingine tunapata malalamiko na zaidi ya malalamiko kama manunguniko, sasa shilingi 30,000 yangu imeenda alafu mkopo sijapata. Lakini kwa sababu pengine mwombaji alikuwa hafahamu vigezo kwa ujumla wake vilivyopo katika mfumo, kwa hiyo anapoteza 30,000 na pia hafanikiwi kupata mkopo, jambo ambalo hatulifurahii, lakini kwa sababu ni utaratibu, huwezi kuanza kufanya maombi bila kulipia ada ya maombi. Taarifa zetu nyingi zinapatikana kwenye website yetu ya mfuko na anwani ya mawasiliano, barua pepe pamoja na namba za simu. Kwa hiyo hata bila kupitia kipindi hiki cha Merikebu, lakini ukiwa unahitaji kupata taarifa zozote, kujua jambo lolote kuhusu mfuko, unaweza kupata anwani yetu katika website na namba za simu, na unaweza ukatupigia. Tunahimiza tu watu wafuate utaratibu, hasa siku za kazi, masaa yale ya kazi, na kuwepo kwa ajili ya kutoa taarifa. Baada ya kusema hayo, basi ni rudishe nafasi hii kwa mratibu wa kipindi hiki cha Safiri Salama na Merikebu. Nadhani atakuwa na maoni, na pia yeye kwa sababu amekuwa akiwasiliana sana na jamii, anaweza akawa pia na maswali mengine kutoka kwa wadau ambayo wanahitaji kujua zaidi kuhusu mfuko, na sisi tuko tayari kuyajibu maswali hayo. Asanteni sana na karibuni sana MetFund.
Ndugu mtazamaji, natumaini yetu Umefurahi sana na umefahamu nini maana ya MetFund. Mfuko huu una faida gani kwa mabaharia na wale wanataka kusomea ubaharia? Basi nafasi pekee kwa wazazi, mabaharia wenyewe kuweza kujiendeleza masomo yao katika vyuo vya ubaharia ama katika fani ya ubaharia na kuweza kupata faida kupitia mfuko huu wa MetFund. Sina mengi zaidi, nasema ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka kipindi bora na safi kinaitwa Safiri Salama na Merikebu. Kumbuka pia website ya MetFund, kumbuka namba simu za MetFund pamoja na mawasiliano kwa ujumla, kuweza kuwasiliana nao kwa maswali yoyote yanayohusiana na mfuko huu wa MetFund. Karibu sana.